Mkutano wa tano wa ushirikiano kati ya nchi za Kiafrika na Korea ya Kusini, Korea Africa Economic Cooperation, unafanyika jijini Seoul, Korea Kusini, huku ajenda kubwa ikiwa ni kuzungumzia namna nchi za Kiafrika zinavyoweza kutumia kilimo katika muktadha wa maendeleo ya viwanda ili ziweze kujikwamua haraka kiuchumi. Tupate taarifa zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawakilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango katika mkutano huo unaohusisha Korea Kusini na nchi 54 za Afrika, mkutano ambao umeandaliwa na serikali ya Korea Kusini kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na Benki ya Exim ya nchini humo. Mkazo mkubwa katika mkutano huo ni kuishirikisha sekta binafsi kusisimua uchumi wa nchi zinazonufaika na mpango huo ili kuharakisha maendeleo ya nchi hizo na kwa kiwango kikubwa cha rasilimali zake kuendeleza nchi za Afrika kupitia sekta za kilimo, rasilimali watu na viwanda.
Mkutano huu umefunguliwa na rasmi. Kesho tutajadili jinsi ya kubadilisha sekta ya kilimo, lakini ili iweze kuwa ni chachu ya kujenga uchumi wa viwanda katika nchi zetu.
Shukuru kwamba na sisi pia tumepata nafasi ya kushiriki katika mkutano huu muhimu sana ambao kipaumbele chake ni kilimo. Kama tunavyojua, na sisi pia Zanzibar tunategemea na tuna mradi wa umwagiliaji maji ambao tunategemea ufadhiliwa na serikali ya Korea.
Korea Kusini ilipata uhuru mwaka mmoja na nchi ya Ghana miaka michache kabla ya Tanzania bara kupata uhuru wake, lakini imepiga hatua kubwa kimaendeleo na kuwa moja kati ya nchi za ulimwengu wa kwanza kiuchumi. Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.